Vision TV, bridging ideas to reality.
Asante. Mwenyekiti wa TBA Bi Francisca Lyimo, kaimu kama mkurugenzi wa SIDO Bwana Stephen Bondo, meneja wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Januari, viongozi wengine wa TBA ambao mko mahali hapa, viongozi wengine kutoka SIDO ambao mko mahali hapa, wataalamu kutoka PAM Uholanzi Bwana Simon Molena, pamoja na waandishi wa habari na wengine wadhamini wetu ambao mko mahali hapa, wakufunzi wote, wakurugenzi wapya ambao ni waokaji, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo Kristo. Kumbe wote mnajua, asanteni sana. Haleluya. Na wasalimu pia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua kazi itaendelea na nyuso ambazo zimechangamka namna hii, kazi itaendelea. Tunategemea kupata vitu vitamu, vitu vizuri, vitu vyenye viwango na vitu ambavyo vinaangalia usalama wa mlaji. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ajili ya mafunzo haya. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwaliko huu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya kufunga mafunzo haya. Nimetaarifiwa kwamba kuna waokaji 140 ambao wamepatiwa mafunzo mbalimbali yakiwemo ya uzalishaji wa bidhaa bora za uokaji kama keki, mikate, maandazi na kadhalika. Pia amefundishwa mambo ya ujasiriamali. Kuna eneo bado la usimamizi wa biashara ambayo nimeambiwa mtalihitaji, nitalitolea baadaye. Lakini pia mambo ya uwezo kuwashawishi, upatikanaji wa masoko na kila kitu, ili tutapanga na Francisca ameshaniongelesha jambo hili, tutalishughulikia na nimepokea. Asante. Bahati nzuri mimi mwenyewe ndio mkuu wa chuo, kwa hiyo nikisema litatendeka maana yake litatendeka. Kwa hiyo tujiandae kwa mafunzo yafuatayo ambayo yatakuwa katika mambo ya usimamizi wa biashara, utafutaji wa masoko, uwekaji wa mahesabu pamoja na kujua taratibu mbalimbali jinsi gani ya kuifanya biashara yako iweze kukua kwa uzuri zaidi. Hiyo ni kazi ambayo CBE tunaifanya hasa pia kwa kusaidia wajasiriamali wadogo wadogo. Pia kwa kuwa niko katika wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara, tuna taasisi mbalimbali ambao kazi zetu ni kuhakikisha kwamba tunasaidia biashara kukua. Kwa hiyo kazi ya wizara ya kuwekeza mazingira wezeshi na endelevu ili kuhakikisha kwamba biashara mbalimbali zinaanzishwa na zinaendelezwa katika nchi hii. Kwa hiyo na hilo pia nitalifikisha. Ni kwa kutekeleza jukumu hili, wizara kupitia SIDO ina jukumu la kushauri na kuhamasisha na kuanzisha viwanda vidogo vidogo na vya kati vikiwemo viwanda vya uokaji. Kwa hiyo kwa hapa nasema hongera SIDO, mmefanya jukumu lenu ambalo mlihitaji. Asante. Pia nafahamu kwamba SIDO na TBA iliingia makubaliano katika wakati wa maonyesho ya Sabasaba ya 46 Julai mwaka huu ambayo inaratibiwa na TanTrade ili kushirikiana katika kuhakikisha kwamba wana viwanda hasa wakaji wanazalisha bidhaa bora na za kiushindani. Sasa hivi tuko katika soko la ushindani, wako watengenezaji wengi sana. Kwa hiyo kusudi bidhaa yako iweze kupata soko, lazima uwe na ubora unaovutia watu wengi, kusudi jina lako liweze kutajwa katika ule waokaji, kwamba ukitaka mikate mizuri pata mali fulani, ukipata keki nzuri pata mali fulani. Kwa hiyo jinsi gani ya kufanya branding ya bidhaa zenu, nafikiri itakuwa mojawapo mafunzo katika mafunzo ya biashara mtakayoyapata. Ndugu wageni waalikwa na wakurugenzi wapya wa eneo wa uokaji, mabibi na bwana, ili tuweze kujenga uchumi wa nchi yetu kwa kuzalisha bidhaa bora na za kishindani, na ni lazima tuhakikishe kwamba bidhaa zetu zote zinazotoka katika viwanda vyetu vinafikia huo ubora ambao unahitajika. Kwa hiyo hapa ni sehemu pia ya mamlaka ya Shirika la Viwango Tanzania TBS Kuhakikisha kwamba pia linawapa mafunzo kuhakikisha kwamba hata bidhaa zetu zinapata TBS. Najua kuna mpango kati ya SIDO na TBS kuwasaidia wazalishaji wadogo wadogo kupata TBS kiurahisi. Kwa hiyo naomba pia SIDO iweze kuwasaidia hawa kuweza kupata TBS zao kwa njia ya urahisi kabisa. Kwa hiyo matarajio yangu pia kwa kupitia mafunzo haya tutazalisha bakery nyingi sana za kisasa. Na hapo manake tutapata ajira. Kwa hiyo niwape hongera sana kwa nyinyi kuwa tayari kuajiri watu. Hata kama ni wawili watatu, lakini mtakuwa kwa sehemu fulani mmechangia katika sehemu ya kupunguza tatizo la ajira nchini. Maana mimi naombea watu mara nyingi kwamba kazi zipo, isipokuwa ajira ndio hazipo. Ukitaka kujituma lazima utakuwa na shughuli ya kufanya ambayo ndio kazi. Unaweza kujiajiri mwenyewe au ukatengeneza vitu kama hivi ukatafuta soko, tayari hapo kazi umeshapata, tafuta ajira kwa ajili ya watu wengine. Pia niwahakikishie kwamba CBE, BRELA, TanTrade na TBS pamoja na SIDO tuko tayari kushirikiana pamoja nanyi ili kuhakikisha kwamba mnakuwa. Tusibakie katika vidogo vidogo. Kuna viwanda pia vilianza kama vidogo lakini sasa hivi ni vikubwa. Tutafanyaje hivyo? Hiyo ndio mambo ya usimamizi na uendeshaji wa biashara, lazima mafunzo hayo yaendelezwe ili tuweze kukua. Kesho kutwa sio mkurugenzi mdogo mdogo, lakini uwe mkurugenzi mkubwa, na hiyo najua kwamba yanaweza kupatikana. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwapongeza sana SIDO, TBA pamoja na PAM ya Uholanzi kwa kuwa mstari wa mbele katika kutoa mafunzo mbalimbali ambayo yamewezesha wajasiriamali wetu kuanzisha viwanda na kuzalisha bidhaa zenye ubora. Nitumie fursa hii kuwataka Tanzania kutumia taasisi hizi ili kupata mafunzo mbalimbali waweze kuzalisha biashara bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Baada ya kusema haya, itoshe sasa kwamba niwapongeze wote na pia nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya uokaji yamefungwa rasmi. Natamani nionje bidhaa zenu. Asanteni sana.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.